Ilikuwa ni mwezi wa 9 baada ya kuitambua hii madhabahu, niliingia kwenye mtandao nikakutana nayo. Nilikuwa kwenye jaribu kubwa, maana nilikuwa ni mjamzito na ujauzito wangu ulikuwa unavuja maji.
Jesus.
Nilienda hospitali, lakini walisema hakuna namna ya kuzuia maji kuvuja kwenye mfuko, na mtoto pia alikuwa amepungukiwa na maji tumboni na hawana namna ya kuniongezea maji. Lakini wakati nafuatilia mahubiri yako kwenye mtandao, nilikutana na maombi ya wajawazito, nikawa nayafuatilia, nikakazana kuyafuatilia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Saa 8 usiku naamka naomba, saa 11 naamka naomba. Na rafiki yangu akaniambia utachanganyikiwa sasa. Nikamwambia hapana, naamini Mungu yuko hapa. Nikarudi kliniki nikaambiwa maji yameongezeka. Nikamwambia Mungu asante, lakini pia bado shetani akajiinua baada ya muda mfupi, maana nilipoa kidogo kuomba. Nikaambiwa maji tena yamepungua, nikaendelea kuomba. Kwa ufupi, niliporudi kliniki wakaniambia natakiwa kufanyia operation kwa sababu ya kumwokoa mtoto na mama. Nilikataa roho ya operation, bado nilijiunganisha na wewe baba, nilisimama kwa imani. Kwa kweli nilikufuatilia sana, na wewe pia ulinitia moyo ulivyokuwa ukinitumia maombi kupitia WhatsApp. Niliyapokea, niliyaomba usiku na mchana,
Ongeza makofi.
niliyaomba kwa imani. Kila nikirudi hospitali wananiambia nafanyia operation. Nilikataa roho ya operation.
Ndio.
Nilienda hospitali, ilikuwa ni Ijumaa, kliniki ya mwisho, akaniambia unatakiwa ujiandae Jumatatu uje kwenye operation. Sikulala, nimesahau. Tulikuwa tuna maombi ya siku 6, nikasikia kwenye mtandao maombi ya siku 6, nikakujibu kwenye WhatsApp, baba nami nitashiriki, naomba link.
Kweli. Ndio. Kweli, kweli, kweli.
Ulinitumia link, niliomba nawe siku 6, nilijiungamanisha maombi ya usiku yale ya live, niliomba pamoja nawe.
Kweli.
Ile siku ya operation ambayo unaenda kwenye operation, nikaumwa tumbo sana, nikatetemeka, nikakutafuta kwenye mtandao, nikanaingia na search, yale maombi ni mengi, na yatafuta maombi ya kufunguliwa, kufungua vifungo, nikatafuta siyaoni na yapita. Baadaye mwanangu akaniambia, mama, naomba nikusaidie. Wakati nimekaa katikati ya mlango, mwanangu akatafuta maombi ya ufungulivu, tukaomba pale, tukafungua na watoto wangu, fungua vifungo, nikavaa gauni langu, sikumwambia mtu yoyote, niliondoka na pikipiki, sikubeba kitu chochote zaidi ya pochi yangu. Nikaondoka mpaka hospitali. Nafika hospitali wakaniangalia, akasema wewe uliandikiwa operation, unatakiwa uende kwa operation. Nikakuita baba Godwin Ndelwa, ninakuamini, ninaamini unatenda, ninakataa roho ya operation, siitaki, nakataa roho ya operation.
Yes. Ndio.
Wakaniambia nilikataa, nikaenda kwenye chumba cha mangojea, wakaniambia dada, uelewe unatakiwa kwenda huku.
Ona imani kubwa ya ajabu hiyo. Wewe operation.
Nikamwambia hapana, nilikuwa nakuita tu mtumishi wa Mungu, ninakuona uko mahali hapa, ninakuona baba, naomba unitendee muujiza. Mama wewe uelewi.
My
Naenda sana lakini utanisamehe. Nikaenda kwenye chumba cha mangojea, yule dada akaniambia panda pale kitandani, uchungu ule kukazana. Waliniambia huruhusiwi kusukuma mtoto kwa sababu maji ni machache. Nikamwambia Mungu, naomba maji katika ulimwengu wa roho, nahitaji maji kwa mtoto wangu. Nakwambia kwa jina la Yesu, nilipokea maji, nilisukuma kwa kawaida na maji yalimwagika.
Yupo wapi mtu ambaye anamshangilia Mungu kwa matendo makubwa? Mungu wa ajabu jamani.
Kweli namshukuru Mungu, lakini bado lile tumbo la operation linajiinua. Tumbo la nyuma likakataa kutoka. Akasema maisha theater. Nikasema Mungu, nahitaji nikuone, uliyenipa maji kwa mtoto. Nikasukuma kwa njia ya kawaida, nataka na ili litoke.
Ndio.
Ilikuwa ni saa 9, saa 10 ile tumbo likatoka, lilikawa libaki sentimita 4 njia ifungwe, lakini Mungu alitenda muujiza likatoka. Kiukweli nilikushangilia usiku ule, nimekaa mle hospitali, kiukweli sikulala, niliyasikiliza mahubiri yako, nilirudia mara 10 10, nilirudia mara nyingi. Dada mmoja akaniambia, ni Mungu gani unayemwabudu usiku kucha?
Ndio.
Nikamwambia ni huyu hapa, nikampa namba baba, nikamwambia na wewe mtafute, utamuona Mungu wake yuko mzuri.
Ay, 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 ay.
Kwa kweli.
Barikiwe mwanangu. Mungu akubariki sana na akubariki kwa jina la Yesu. Ushuhuda huu ukathibitike katika kila jambo. Amen. Asante. Ongeza makofi mazuri kwa ajili ya ushuhuda mkubwa Pastor.